Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Mimi nikiwa ni mtangazaji wa redio kutoka Clouds FM, tumekuwa tukipata matukio kadha wa kadha ya ubakaji, ya ukatili, ya kipigo kwa watoto yakiwa tayari yameshakuwa ni matatizo. Taarifa yoyote ambayo imekuwa ikitufikia juu ya mtoto kalawitiwa au kabakwa, tayari yule mtoto ameshaharibika, tayari limeshakuwa ni tatizo. Swali kubwa ambalo nilikuwa najiuliza ni kwa nini matatizo haya yanapoanza kutokea, kwa nini watoto wanakuwa hawasemi? Kwa nini watoto wanakuwa hawatoi taarifa kwa wazazi, kwa walimu, kwa majirani, kwa wanafunzi wenzao juu ya vipigo na manyanyaso wanayokuwa wanafanyiwa majumbani? Kwa nini hawatoi taarifa? Kwa nini huwa hawasemi? Kwa nini mpaka inafika hatua tatizo limeshatokea? Tunapambana na wabakaji, lakini kwa nini tupambane na wabakaji? Kwa nini watoto wasitoe taarifa mapema ili tuweze kujua namna ya kusaidia matatizo kabla hayajawa makubwa? Baada ya kufikiria hivyo, tukaona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo mtoto anapitia zinazompelekea ashindwe kutoa taarifa. Huenda kama anayemlea ni mama mdogo, analelewa na shangazi, analelewa na mjomba, ndiye anayemfanyia ukatili. Anaweza akamwambia kweli? Kama mama mdogo ndo anakulea, unaishi kwake, kama anakupiga mpaka unashindwa, unazimia, unaweza ukasema? Unaweza ukaenda ukamwambia jirani yako? Tukagundua kwamba hawawezi kwa sababu hakuna mtu anayemwamini ambaye anaweza akampa taarifa yake akamsaidia bila yeye kuathirika, akamsaidia bila yeye kuendelea kupata matatizo. Hilo ndilo ambalo linapelekea watoto wanashindwa kutoa taarifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kutafakari hilo kwa kina, baada ya kesi kadhaa ambazo zimekuwa zikitufikia, nikapata wazo la kuanzisha taasisi ambayo itakuwa inakwenda mashuleni kutoa elimu kwa watoto namna ya kupambana na ukatili. Lakini pia mheshimiwa, tukaja tukawaza, si kila mtoto anayefanyiwa ukatili anajua kama ni ukatili. Kumbe kuna watoto wengine anaweza akabakwa na asijue kama ni ukatili anafanyiwa, akaona pengine ni sehemu ya maisha. Mifano kama hiyo imewahi kutokea katika kituo chetu cha Clouds, katika kipindi chetu cha Leo Tena. Tutakachokifanya katika taasisi hii ya Dahuu Foundation sio tu kutoa elimu kwa watoto, vile vile kuwajengea uwezo wa kupambana na matukio ya namna hiyo ya ukatili. Kuna mtoto anaweza akafanyiwa akaenda kushtaki, lakini kuna mtoto anaweza akafanyiwa akapambana mwenyewe kabla hajafanyiwa, kabla hajaenda kushtaki kwa mama, yeye mwenyewe ana uwezo wa kujitetea, kujua no, huwezi kunifanyia kitu hiki. Kwa hiyo namna ya kuwajengea uwezo wa kujua wajibu wao ni upi, haki yake ni ipi na lipi sio jukumu lake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo mawili makubwa ambayo tutayafanya kwenye taasisi yetu ya Dahuu Foundation ni kutoa elimu. Hii sasa itakuwa katika taasisi yetu pale pale, kuwafanyia counseling watoto ambao wamepitia katika mazingira magumu. Kwa mfano, watoto wameshashuhudia, tumesoma katika vyombo vya habari, tunaona taarifa za habari, matukio yanatufika kwamba mama ameuawa, amevamiwa na majambazi, mama ameuawa, amepigwa na mume wake mpaka amepoteza maisha, watoto wakiwa wanashuhudia. Tunapambana na kuwatafuta wauaji, lakini tunasahau kuna mtoto aliyeshuhudia tukio lile mwanzo mpaka mwisho, mpaka mamake anapoteza maisha. Tunamsaidiaje kuweza kumweka sawa aweze kuja Ilala kama hivi kuendelea na masomo, aweze kuendelea kucheza na wenzake na maisha yakaendelea. Kumbe wakati mwingine unaweza ukapata idadi ya wanafunzi wachache wanaofaulu katika shule. Si kila mwanafunzi hana akili, lakini hatujui ni mazingira gani wanayopitia katika maisha yao. Lakini pia tukiachana na hao watoto ambao wanaona matukio hayo ya ukatili, hata hao watoto ambao wanabakwa na kulawitiwa.
Sawa, tumeshawakamata wabakaji, wako jela miaka 30. Yule mtoto aliyebakwa unamsaidiaje kuweza kumtoa katika ile hali aliyokuwa nayo na kumrudisha kwenye maisha yake ya kawaida? Nani anayemfanyia counseling yule mtoto? Nani anayemsaidia? Mtuhumiwa akishapelekwa miaka 30, mtoto anarudi shule, anaanza maisha. Miaka 30 ile ya mtuhumiwa, sidhani kama mtoto anajua umuhimu wake kwa muda huo. Yeye unamsaidiaje aweze kurudi sawa na kuendelea na majukumu yake kama kawaida? Hayo ndiyo mambo makubwa mawili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wageni mlioko, yatakayofanywa na taasisi ya Dahuu Foundation kuwasaidia watoto kuwajengea uwezo wa kupambana na matukio ya ukatili, lakini vile vile kuwasaidia watoto ambao wanapitia katika mazingira magumu kuweza kuwarudisha katika hali ya kawaida.
Na naongea na watoto wote wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia watoto wa Ilala shule ya msingi, ya kwamba hatutakuwa na sababu tena ya kutokutoa taarifa, kwa sababu tayari tumepata foundation ambayo iko tayari, moja, kutuelimisha, kutupa mbinu, kutupa ujanja, lakini la tatu kutusaidia kutuunganisha na mamlaka husika, kwa sababu si kila kitu kitafanywa na serikali. Serikali hatuwezi kufanya kila jambo. Sasa hivi mkoa wetu na zaidi ya watu milioni 6. Kwa idadi ya watu milioni 6, wako wenye akili timamu, wako wengine ndio zimeshapinda, wako wengine wameshafukuzwa mpaka na majumbani na wazazi wao kwa kutokuwatii, na mbaya zaidi wasubiri kufunzwa na ulimwengu ambao ni kufungwa, lakini bado wako mitaani hawajapatikana na hatia. Na inawezekana ukakaa na mtu ambaye ni hatari kwa mustakabali wako, ni hatari kwa mustakabali wa maisha ya ndugu zako. La pili, jeraha analofanyiwa mtoto linaweza kupona kama kidonda, lakini haliwezi kupona kama nafsi. Kumbukumbu zake, nafsi yake itabaki na machungu maisha yake yote. Hayo ndio anamfanya mtoto ashindwe kufaulu. Hayo ndio anamfanya mtu hata akiajiriwa kazini. Unaweza kukuta mtu ameajiriwa kazini, kumbe alishawahi kufanyiwa vitendo vya kinyama huko nyuma na mjomba wake, shangazi yake, labda babu yake, au hata jirani, au mtu yeyote yule. Uchungu alionao, hata huduma hawezi kutoa huduma nzuri. Unajiuliza huyu mtu amefanyaje? Mbona kama vile ni kisilani tu, ni kaidi tu. Kumbe ana maumivu ya miaka nenda rudi. Hakikisheni mnasoma kwa bidii na mnapambana na vitendo vyote ambavyo Dahuu Foundation imesimama kuhakikisha imekuwa mtetezi wenu na sauti yenu. Lakini yale ambayo walimu wenu wanawafundisha, na nyinyi walimu jiepusheni na vitendo vya ovyo. Juzi nimeona mwalimu mmoja wa chuo kimoja naye kakamatwa, anatengeneza mtihani, anaupenyeza kwa mwanafunzi. Si mwanafunzi amefeli, anampa majibu akutane guest. Wanafunzi, mkimwona mwalimu wa namna hiyo, msemeni, hata kama yuko hapa, kabla sijaondoka tutafanya ile ya kupiga piga story, ya kucheka cheka, kupiga picha, ninong'oneze mwalimu yule uliokaa naye pale au yule ambaye amekaa pembeni ana tabia yako, ili foundation hii ianze kuleta matokeo chanya mapema iwezekanavyo.